Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mheshimu mke wako huyo, mheshimu mke wako huyo, muliyekuru masikini naye ndiyo baraka kwako. Mheshimu mke wako huyo, mheshimu mke wako huyo, ambao umeona kama gunia huyo, ambao umeona kama mkebe huyo, nakwambia wewe, wewe, wewe mume, nielewe. Huyo wa kwanza mumeteseka naye, huyo wa kwanza mumekuru masikini naye, jamani, ni wa baraka kubwa, ni wa baraka kubwa. Muheshimu, oh, nakwambia muheshimu jamani, Amekuzalia watoto wazuri jamani, mbona sasa wampiga huyo? Ametunza watoto wako vizuri, amelea watoto wako na afya njema, mbona sasa wamdharau huyo? Mbona sasa wamdharau huyo? Nakwambia heshimu mke wako, nakwambia heshima ni kitu cha maana. Mheshimu mke wako huyo, mheshimu mke wako huyo, muliyekuru masikini naye ndiyo baraka kwako. Watoto
Kaa naye na tunasikia ya kwamba tunapumzika pamoja naye pia.
Tozofanda elongo na ye mpe tozoyoka lokola tozopema elongo na ye.
Nashukuru kuwaona nyi wote
Nakumisi Nzambe komona bino nyonso.
na kweli nafurahi zaidi kuwaona.
Ya solo nasepeli mingi komona bino.
Sio wengi ambao wanapata muda kama huu kusimama hapa siku ya tano.
Eza mingi te bazozwa temps ya kotelema lelo.
Wengi wanakuwa na shughuli mbalimbali.
Mingi bakomi na mikakatano ndenge na ndenge.
Wengi wanaanza kuona weekend imefika
Bamosusu bamoni tokomi na semaine ya suka,
na kusema basi tumefika wakati wa kupumzika,
ekomi pembeni ya weekend mpona kopema
kisha kutumika kazi ya wiki mzima.
après kosala mosala ya semaine mobimba.
Na ndiyo maana wengi huwa hawafiki zaidi siku ya tano.
Yango wana mingi bazokóma te na vendredi.
Lakini nyinyi mmepata neema ya Mungu na mkaweza kufika mahali hapa.
Me bino bozwi ngolu kouta epai ya Nzambe kokóma esika.
Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa hiyo.
Mpona yango ifo tokumisa Nzambe.
Basi bila kukawia,
Sa koumela,
tutaenda kusoma maneno ya Mungu
tokende kotanga na mokanda ya Nzambe,
katika kitabu cha Yohana
na mokanda ya Yohane
sura 8
8e,
Yohana sura 8 mstari wa 31 hadi 32.
Jean 8,
Labda mnaweza kusoma hadi 34 ili tujue ni kipi walikuwa wanaongelea hawa Wayahudi. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 31 hadi 34. Neno la Mungu linasema hivi:
31 34.
31 hadi 34. Yohana 8, Yohana 8 31 hadi 34.
Yohane
Ndiyo. Neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
chapitre 8 verset 31 34.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu wala wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amena.
Amen.
Mtakatifu jina la Bwana, tunasema wewe ni mtakatifu. Mungu mkubwa, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kubali kuwa pamoja nasi wakati huu. Asante kwa maneno yako ya uzima ambayo umeweza kutupa. Bariki kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa, ambaye ataendelea kuyasikia maneno haya yaweze kumjenga na yaweze kumubariki pia. Asante kwa sababu wakati tunaposoma maneno yako yanakuwa mapya kila siku, na yanawabariki wamoja na yanatubariki na sisi pia, yanawafundisha wengi nasi pia yanatufundisha pia. Asante kwa hivyo, na tuna imani ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo, amena.
Amen.
Wanafunzi wa kweli. Sasa neno la Mungu ambalo taongelea leo ni ukweli humweka mtu huru.
Somo ya liloba
Ukweli humweka mtu huru.
Nzambe tokosolola ezoloba bosolo ekotia mutu pepele.
Hapa tunakutana na habari ya Yesu Kristo ambapo alikutana na Wayahudi,
Awa tokuti sango ya Yesu ndenge akutanaki na Bayuda,
Wayahudi waliomwamini,
Bayuda oyo bandimelaki ye,
ambao aliwaambia kwamba wakikaa ndani yake
oyo ayebisaki bango soki bafandi na kati na ye,
wala wakikaa katika neno la Mungu
ubie soki bafandi na kati ya liloba ya Nzambe,
eti watakuwa huru.
bango mpe bakozala polele.
Na kweli watakuwa huru kweli kweli,
Ya solo bakozala polele polele,
na tena wataifahamu kweli,
mpe bakoyeba bosomi.
wataifahamu kweli wakikaa ndani ya Yesu Kristo, wakikaa ndani ya Mungu watafahamu kweli,
Soki bafandi na kati ya Yesu, soki bafandi na kati ya Nzambe, bakoyeba bosomi.
wakikaa katika maneno ya Mungu watakuwa huru kweli kweli,
Ya solo soki bafandi na kati ya liloba ya Nzambe, bakozala bato ya bosomi,
na watajua kweli,
bakoyeba bosomi, bosolo, na bosolo wana ekotia bango pepele.
na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Sasa hapa tunasikia hapa nyuma wamelalamika wakasema sisi ni uzao wa Ibrahimu, sasa imekuwa miaka yote hatuja kuwa watumwa wa mtu. Sasa unataka kutuambia sasa sisi ni watumwa?
Sikoyo bayebisi ye biso toza baumbu.
Kuna wakati mwingine mtu anakuaga mtumwa bila kujua kwamba yeye mwenyewe ni mtumwa.
Ere moko moto azalaka moumbu sa ye moko koyeba.
Ikiwa mimi zaidi ninaweza kuacha kazi yangu
Soki ngai natiki mosala na ngai,
ili niende kuangalia mpira,
nakende kotala match,
niache kabisa kazi zangu zote ambazo nilikuwa nafanya niende niangalie mpira,
natika Ya solo nazalaki na kosala kotala
na naweka macho yangu yote, nguvu zangu zote hapo, ujue kwamba niishakuwa mtumwa wa ile kitu.
makanisi na ngai nyonso nyonso natia yango na match, nakomi mowumbu ya match wana.
Ikiwa mtu mwingine ambaye tunakaa pamoja anaweza kuniambia nisaidie hapa, namwambia nenda huko, niko vya kazi yangu hapa,
Soki moto mosusu tovandi na ye alobi salisa ngai awa, nalobi kende kuna, naza nga na kati ya mosala na ngai.
na unaona kwamba ile kazi kabisa ndio ya lazima zaidi kuliko kile kitu yule mtu anahitaji umsaidie,
Omoni match wana nde eza eloko ya malonga koleka eloko oyo moto asengi osalisa ye,
unakuwa mtumwa wa ile kitu.
okomi mowumbu ya eloko wana.
Mtu anakuwaga mtumwa kwa njia mbalimbali ambazo hawezi kuzijua,
Moto azalaka mowumbu na banzela mingi oyo moto ayebaka te.
na kama hajaambiwa na mtu mwingine hawezi kujua kwamba yeye ni mtumwa wa ile kitu.
Soki moto mosusu ayebisi nano ye te, akoki koyeba te soki aza mowumbu ya eloko.
Ikiwa unaanza kuweka pesa kwa TV spell wala kwa mambo mengine, unaanza kucheza kabisa pesa hivyo
Soki okomi kozwa bambongo na yo ozotia yango na makambo ya basipele ya makambo mosusu, okomi kosaka na mbongo bongo
mpaka wakati unafikia kwamba watoto wanakosa chakula nyumbani kwa sababu uliziweka michezo mbalimbali,
ti okomi na esika bana bazanga eloko ya kolia na ndako mpona bambongo obebisi yango na ba casino, obebisi yango na makambo ebele.
ujue kwamba ulishakuwa mtumwa wa ile kitu.
Yeba okomi mowumbu ya eloko wana.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya kuwa watumwa zamani.
Toza na biloko ebele oyo esalaka biso kozala bawumbu.
Ndio maana Yesu Kristo anawaambia kwamba watendayo dhambi ni watumwa wa dhambi.
Yango wana Yesu ayebisaki, azongisela bango, alobi oyo basalaka masumu eza bawumbu ya masumu.
Dhambi inakuweka kuwa mtumwa.
Masumu etindiki yo ozala mowumbu.
Sasa lakini shabaha yangu ambako iko hapa,
Sikoyo ntina na yango eza na esika oyo
nataka kuongelea vitu mbalimbali hapa,
nalingi nasolola mpona makambo mosusu, makambo différent.
na hivyo ndivyo mtanifuata, mtanisikiliza vizuri.
Yango bokoyoka, bokolanda nga malamu.
Katika maisha yetu
Na kati ya bomoi na biso
tulikomaa tofauti,
tokolaki na ndenge différent,
tulipata malezi tofauti.
bapesaki biso boyebi ya différent.
Kuna wengine kati yetu walikomaa kwao bila kufanya kazi yoyote.
Bamosusu bakolaki epai na bango sa kosala misala.
Walizoea kwamba mama anasonga, mama anatafuta chakula nyumbani, baba anatafuta pesa. Wao kazi yao tu ni kula, kwenda shule na kurudi nyumbani na kula tu.
Bamosusu bakolaki mama nde asalaka nyonso, papa alukaka mbongo, bango kaka kokende ekole, kozonga kaka kolia kaka esili.
Utakuta ni fie mkubwa anakaribia kuolewa, hajui kusukua masahani.
Okota aza jeune fille alingi abala me ayebi ata kosokola basani te.
Hujui, huwezi kumwambia kazi ya mafiga akwambie kwamba anajua kitu.
Ata soki oyebisi ye kota na cuisine olamba, ayebisi yo nayebi ata eloko moko te.
Aki kabisa kama wazazi hawako, anafikiwa na wageni, inakuwa paniki,
Soki baboti baza na ndako te, bapaya baye, akomi panique na motu
kwa sababu hajui ataanzia wapi.
mpo ayebi akobandela wapi.
Na hata kama rafiki anaweza kumtembelea, atarudi hivyo bila kupata chakula.
Ata moninga ye kotambola kotala ye, akozonga bongo sa kolia.
Sasa ataanza kumwambia, unajua hapa mama hayupo, si unajua mwenyewe. Sasa basi acha nikusaidie, basi kuko maji kidogo hapa.
Akobanda koyebisa ye, tala bakolo ndako baza te, mama aza te, tika ata omela ata mai yango oyo.
Anaenda kuchukua maji anamupa, hata kwenye kikombe ambacho anakitumia anaangalia, kinaanzia mistari kuanzia huku juu mpaka chini.
Ata kopo wana ake kopesa moninga na ye mai amela, saleté ebandi na kote ya kopo, kote na kote nyonso eza saleté sa kotala.
Sasa mwenye kumtembelea anaweza kujiuliza,
Moto oyo aye kotala ye akomi komituna,
sasa mimi nakutembelea wewe, sasa unaanza kuniambia habari ya mama.
ngai naye kotala yo, yo okomi koyebisa ngai basango ya mama.
Sasa inamaanisha kwamba
Sikoyo elakisi soki oye epai na ngai,
ukija kwangu utakuwa tena nasubiri mama yangu tena ndio afanye chakula,
okobanda mpe yo kozela mama na ngai nde asalela ngai bilei,
wala utakuwa nasubiri tena wazazi wako ndio wafanye chakula.
ube okobanda kozela baboti na ngai nde basalela yo bilei.
Na nilisha kuchukua, nilisha kuoa kuleta nyumbani kwangu.
Nasi nabali yo, namemi yo na ndako na ngai.
Hapa inakuwa ni hatari hapa.
Wana ekomi likambo,
Hapa kunakuwa mashaka hapa.
wana ekomi mituna.
Sasa ungeniambia hapana, wazazi hawakuemea, hamna chakula nyumbani, hapo naweza kuitika.
Soki oyebisaki ngai ata na ndako boza na bilei te, wana nakoki kondima.
Labda kuna wakati wengine wanakuwa na masherehe nyumbani kwao, watoto hawawezi kugusa kitu, hawawezi kuingia mafiga kutafuta chakula kuwapatia wageni kama wazazi wenyewe hawapo. Hiyo tunaweza ikubali.
Ntango mosusu baboti mosusu balingaka bana bango bakota na bacuisine te kosalela bapaya bilei wana, tokoki kondima.
Lakini kuna wengine kabisa kwao wamewapa uhuru, kukija mgeni anakutembelea, tafuta hata kitu fulani, asitoke bila maji. Wanajua hivyo.
Me bamosusu baza na bango polele, soki mopaya ye na ndako abima te esa kolia, bayebi yango vraiment.
Lakini anatembelea na mgeni, anakuta nyumbani, anakaa hapo muda wa saa, yuko anaangalia hamna kitu, mpaka anaanza kurudi.
Be kobona azwi mopaya, mopaya akomi kotala ata 2 heures du temps, 3 heures du temps, azovanda wana, ata eloko ya kolia na monoko eza te.
Sasa labda watakutana njiani, wazazi wanaingia nyumbani nao wanatoka, anamshindikiza mgeni.
Sikoyo soki ye abandi kobima azokende kotika mopaya na nzela, baboti mpe baye kokota.
Sasa wazazi wanamuuliza, tunaona ulikuwa na mgeni hapa, sasa ulimfanyia kitu?
Baboti mpe batuni: namoni ozwaki mopaya, osalaki eloko?
Na we mama, sasa kuko kitu mlikuwa mmefanya, kuko kitu mlikuwa mmefanya hapa? Hakuna kitu.
Mama, yo osalaki eloko? Eloko moko te otikaki na ndako.
Kweli kile hakuna kitu na kila kitu uliacha nyumbani.
Ya solo biloko eza na ndako na bilei eza na kati ya ndako.
Basi acha hivyo, alishakunywa maji wala alishakunywa kasoda, basi acha hivyo, basi acha hivyo.
Atotika kaka bongo, soki asi ameli ata mwa sucré ou bien mai, elekaka bongo.
Huyo anarudi nyumbani bila kitu, anarudi nyumbani na njaa.
Wana azongi mopaya oyo aye kotambolela bango, azongi na nzala vraiment.
Na alikuwa anatembelea rafiki yake ambapo anajua kwamba kwa rafiki yake ndio atapata labda angalau kitu cha kula.
Ntango mosusu atambolaki moninga mpona atala soki akolia esika moko na ye.
Sasa ni ajabu sana kwako kama mvulana wala msichana
Eza kokamwa komona jeune fille ou bien garçon
ukikutana na mtu kama huyo.
kokutana na moto ya bongo.
Kwa sababu malezi tumekomaa, kama nimesema, malezi ni tofauti.
Bo ndenge tokoli, kokola na biso eza badifférent.
Kuna hao wamelelewa hivyo, hawagusi kitu nyumbani, mikono yao ni hivi.
Bamosusu bakoli kaka bongo, basalaka eloko moko te na ndako, maboko na bango kaka eza kaka elembi-lembi.
Utafikiri yeye amezaliwa, wakati amezaliwa na kalamu, kazi yake ni kuandika tu. Mpaka jinsi anakomaa ni kuandika tu.
Okanisa ere abotamaki na libumu ya mama, autaki na bic na libumu mpona kaka kokoma.
Usimwambie kazi nyingine.
Koyebisa ye mosala mosusu te.
Huyu amekomaa hivyo, utafikiri amezaliwa yuko na watumishi waboi wanamtumikia kila kitu mpaka kisa anakomaa hivyo hivyo.
Ye akoli kaka bongo lokola ndako ntango mosusu baza na bato ya misala bazosalela bango misala, ye akoli na ye kaka bongo.
Kuna wengine kama sisi tumekomaa tunafanya kazi kuanzia tungali watoto wadogo hivi.
Bamosusu lokola biso tokoli depuis toza bana mike tozosala misala.
Tulizoea kwenda na baba kwa kila fasi ambapo anakwenda, fanya hii, chukua hii, fanya hivi, tunafanya kazi pamoja.
Tomesanaki kokende na baboti na biso, azolakisa yo sala boye, sala boye, sala boye, yo mpe ozolanda kaka.
Wamezaliwa, tumezaliwa wamoja, tumeanza kazi tungali wadogo mpaka tumekomaa tunafanya kazi.
Tobotami, tobandi kokola, tosali misala depuis toza bana mike ti lelo tozosala misala.
Watu wa namna hivyo ni wako hivyo.
Bato ya ndenge, bato ya bongo baza bongo kaka.
Kuna wengine hata kupata chakula nyumbani ilikuwa ni shida, walikomaa maisha yao ni ya shida sana.
Bamosusu ata kozwa bilei na ndako ezalaki mpasi mpo bazalaki na vie ya pasi.
Kusema wapate chakula nyumbani ilikuwa ni shida.
Mpona bazwa bilei na ndako ezalaki mpasi.
Wengine hao wako hivyo.
Bamosusu baza bongo.
Sasa shida nataka kuongea hapa ni ya wapi?
Sikoyo problème oyo nalingi nasolola awa eza ya wapi?
Ukikutana na mtu kama huyo,
Soki okutani na moto ya bongo,
amelelewa malezi ya kila kitu apewe,
akoli na vie oyo eloko nyonso basalela ye,
isitoshe amekomalia hapa Ulaya,
ata soki akoli na poto awa,
msichana wala mvulana hajui kupika chakula nyumbani,
jeune fille ou bien jeune garçon ayebi ata kolamba bilei na ndako te,
hajui kazi ya kutafuta pesa.
ayebi ata koluka mbongo te,
Kazi yake anajua tu ameamuka, anaenda, wa mama walishatengeneza chakula, anakula, anatoka, anaenda.
mosala na ye ayebi kaka kolamuka, kolia, akei kaka ka bongo.
Awe mvulana awe msichana, anatoka anaenda kwa marafiki,
Ezala jeune fille, ezala garçon, abimi kaka ke na baninga kaka.
anarudi usiku, anakutana wameshapika chai, anakunywa, anarudi tena anakunywa, anamaliza, anaenda tena kulala.
Soki azongi na ndako, eloko oyo akuti basali nde alie kaka, ake na mbeto kolala.
Mtu wa namna hivyo anakomaa hivyo na hayo maisha
Moto ya bongo soki akoli na vie ya bongo
mpaka anakuwa mtu mkubwa, mtu mzima.
ti akomi mokolo,
Kisha sasa wewe uende kujigonga kwa mtu kama huyo,
sikoyo yo okende kokutana moto ya bongo,
eti unaolewa wala unaoa,
o soki obali ye ube abali yo,
ujue ya kwamba umepatwa na shida kubwa,
yeba ozwi mikakatano,
umepigwa kabisa, umekanyaga msumari,
yeba ofini sete,
msumari kabisa ambao utakupatia shida kwa kuutoa.
yeba ofini sete oyo ekozwa mpasi mpona yo olongola yango.
Kwa sababu mtu kama huyo
Mpo moto ya bongo
anapoolewa
soki abali,
anajua kwamba yule ambaye amemuoa
ayebi oyo abali ye
ndio atamfanyia kila kitu,
nde oyo akosalela ye eloko nyonso, akosalela ye, akosombela ye bilei, akopesa ye mpe moto akolambela ye biloko.
atamwemelea, atamtafutia na mtumishi wa kumpikia chakula. Hiyo hata kitanda hawezi kutandika,
Ye ata mbeto akoki kotanda te,
atataka hata wamtafutie mtumishi ambaye atamtandikia kitanda.
akoluka balukila ye mosala oyo moto ya mosala oyo akotanda mpe mbeto.
Hata mtoto wake hawezi kumlea peke yake, lazima atafute mlezi.
Mwana na ye moko akoki kobokola ye te, ifo aluka moto ya mosala.
Hawezi kupika chakula nyumbani.
Ye moko akoki kolamba bilei te.
Kitu chote nakuambia tu nenda, si restaurant zinajaa hapo,
Eloko nyonso akoyebisa yo kende na cuisine, biloko ezali.
wala nunua chakula ambacho kimepikwa tayari, zinajaa sokoni.
Ake kosomba na ye bilei oyo esi balambi na wenze etondi.
Na hata ukimnunulia chakula ambacho kimeshapikwa hawezi hata kukichemsha.
Ake kosombela yo mpe biloko esi balambi, ata kochauffe yango akochauffe te,
Hata mikono ya kuchemsha inamshinda tu.
ata kochauffe maboko ekangami.
Hakuna kitu chochote ambacho anaona kwamba ni rahisi.
Eloko moko te epai na ye eza pete.
Sasa mtu kama na huyo ukimshika, ukimpeleka nyumbani kwako bila kufahamu,
Sikoyo moto ya bongo soki ozwi ye, soki omemi ye na ndako na yo, soki oyebi te, yeba oza na probleme mpe mikakatano,
ujue ya kwamba una shida, una tabu zako. Kwa sababu amezoea nyumbani kwao, jinsi amekomaa, kila kitu walikuwa wanamfanyia nyumbani.
mpo ayebi akoli epai na bango eloko nyonso basalelaka ye na ndako.
Sasa kwa nini aje kwako aje kusumbuka?
Sikoyo mpo na nini aye epai na yo konyokwama?
Na ulimwahidia kwamba utamgharamia, utamchukua kabisa, hakuna shida yoyote kama jinsi alikuwa nyumbani kwao, na labda itakuwa zaidi juu ya
Oyo oyebisaki ye yo okobokola ye, okosalela ye nyonso ndenge azalaki epai na bango.
naye anakuwa na yale malezi ya nyumbani kwao.
Ye mpe azala kaka vie na ye ya ndako na bango
Sasa na wewe matumaini yako kwamba ulifikiri kwamba unaenda kuchukua mtu ambaye mtakuja kusaidiana maisha ili muendelee msonge mbele.
ekoba kaka. Sikoyo okanisaki oke kozwa motu oyo bokoya kosalisa na makanisi mpona bokende liboso.
Kumbe wewe unaenda kuleta mzigo
Sikoyo oke komema mokumba
ambao unakuja kukuongezea mizigo juu ya nyingine.
oyo mokumba eye kobakisela yo mokumba mosusu.
Niwaambie kweli kuna mizigo.
Ya solo mpenza ba mikumba.
Kuna mwanamke anaolewa, alikuwa anafanya kazi kabisa, angali fia anatafuta, anajua kutafuta pesa.
Mpenza mwasi mosusu abali depuis azalaki jeune fille, abandaki koluka mbongo.
Anaenda kukutana na mwanaume,
Soki akutani na mobali,
anamchukua, anaenda naye anakaa kwake.
azwi ye ake kofanda epai na ye, nde akomi mokumba epai na ye.
Kumbe ni mzigo mtupu. Hajui kufanya kitu chochote kile, usimwambie mambo ya kazi, hiyo hakuijua.
Mobali ayebi ata eloko moko te, koyebisa ye makambo ya mosala wana ayebi yango te.
Sasa niwaambie kuna siri ambayo inatokana na hayo,
Nayebisa yo mpenza ba secret oyo esalamaka na yango.
ambayo sisi hawatuijui labda.
Ntango mosusu biso toyebi yango te.
Siri hiyo inatokana na jinsi yule mtoto amelelewa kwao.
Secret wana ebandi na ndenge mwana bakolisaki epai na baboti.
Kuna mtu kwao wazazi wake walimwambia kwamba weye kabisa ni dindiria, akili zako hamuna, kichwa chako hamuna.
Moto mosusu akoli, baboti bayebisi yo eloko moko na kati ya motu na ye eza te.
Wazazi tujue ya kwamba tunakuwa na sisi tunapanda laana juu ya watoto.
Baboti boyeba tozolona
Mtoto unaanza kumwambia we mwenyewe angali mtoto mdogo kwamba huyu ni kichwa mai, hamna kitu.
libabe na vie ya mwana. Soki obandi mwana aza mwana moke, ozoyebisa ye motu na yo etondi mai, eloko moko na kati na yo eza te.
Ni mtoto wako, lakini namwambia huyu ndani yake ya kichwa kabisa ni mai, kichwa mai, hamna kitu.
Mwana na yo yo moko okomi koyebisa ye yo na kati na yo ya motu ya yo eza eloko moko te, mai kaka, ata eloko moko te okokoka yo.
Huyu hajiwezeagi kitu na hata jiwezeaga kitu. Unamwambia mtoto maisha yako yatakuwaga magumu tu, sababu hauwezagi kitu na hutawezaga kitu.
Ozoyebisa mwana vie na yo ekozala pasi, okosala ata eloko moko te.
Maisha yako yote hautawezaga kitu, hata kushule, hata uende masomo gani, hautawezaga kitu.
Vie na yo okokoka eloko moko te, ata okende na baekole otanga osala nini, okokoka te.
Sasa wewe unashindwa na mbili kuongeza mbili, sasa utawezaga ni maisha yako?
Sikoyo yo ozokoka te eloko moko te, nini oyo okokoka na yango na vie na yo?
Unapita mwambia kwamba mtoto ni dindirie, yaani hana kichwa kabisa, hamna ndani.
Yo sikoyo mama ou bien papa ozoyebisa mwana na yo vraiment oyo mutu na yo eza mai nde eloko mosusu eza na mutu te.
Na huyo mtu anakomaa hivyo, anajua kwamba wazazi wangu wananiambia kwamba mimi sitawezaga kitu,
Sikoyo mutu wana akoli bongo azoloba baboti na ngai balobaki ngai nakokoka eloko te,
yaani maisha yangu mimi yatakuwaga ni hivyo tu.
vie na ngai kozala bongo kaka.
Na anakomaa hivyo kabisa, anajua kwamba yeye hatawezaga kitu,
Mpe azokola bongo mpo alobi ngai nakokoka eloko moko te,
lakini ni mtu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu.
mais aza mwana na Nzambe.
Mungu alimuumba kwa mfano wake,
Nzambe akelaki ye na ndenge na ye.
kwa sababu kila mtu ambaye ameumbwa
Mpo na mutu nyonso Nzambe akelaki,
aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
akelamaki na elilingi ya Nzambe.
Kama wewe unajiona kwamba wewe ni mzuri, ni kama jua,
Soki ozomitala olobi nga naza kitoko lokola moi,
ujiangalie ujue kwamba wewe ni mfano wa Mungu.
mitala loba nga naza elilingi ya Nzambe.
Na yule mwingine ambaye alijitaka kwamba Tanzania mzima kwamba yeye ndio mbaya zaidi kuliko Watanzania wote,
Oyo mosusu na mboka ya Tanzania alobi ye nde mutu mabe na mokili na Tanzanie mobimba,
naye pia ni mfano wa Mungu pia.
ye mpe aza exemple ya Nkolo.
Sasa ujiulize, nani mzuri kwa mwingine?
Siko omituna nani aza kitoko moninga.
Ikiwa wewe ni mfano wa Mungu
Soki oza elilingi ya Nzambe.
na yule ambaye amejiita kwamba yeye wamemuibia kura kwa sababu yeye anajua kwamba yeye ndio angekuwa wa mwisho kabisa Mtanzania yote.
Na oyo mosusu alobi banani bayibi banani bapwe na ye nde ayebaki ye motu ya mabe na Tanzania mobimba.
Unajua kwamba wakati mwingine, kuna wakati mmoja walifanyaga malumbano Tanzania kuangalia watu wabaya,
Ere moko na Tanzanie balukaki bato oyo ya bilongi mabe, basalaki sikoyo banani ba concours ya bato ya mabe baye komikomisa.
watu kabisa wa sura mbaya. Wakajiandikisha. Huyo baba walipofanya malumbano akakutana kwamba mwenye ameshinda wamesema huyu ndio mbaya zaidi,
Sikoyo baye ko moto mosusu nde aye koganye, balobi ye nde aza motu mabe.
sura mbaya kabisa. Yeye kabisa akasema kwamba mimi ndio niko na sura ya mbaya. Akasema mimi wameniibia.
Mosusu alobi te ngai nde naza na elongi mabe koleka ye, boyibi kaka bapwe na nga.
Akaenda kwenye mahakama kusema kwamba wameniibia kura, nafikiri kwamba huyu mwenzetu alipana pesa ili waniibie.
Akei ti na polisi alobi mutu oyo apesaki mbongo mpona bayiba bapwe na ngai, ngai nde mutu mabe.
Najua ya kwamba mwa hii Tanzania yote hakuna mbaya kunishinda mimi sura.
Na Tanzanie mobimba mutu moko te aza elongi mabe lokola ngai aza te.
Sasa mimi wameniibia.
Mpona nini bayibi bapwe na nga?
Na kaenda kwenye mahakama.
Baketi na jugement.
Sasa ujisikie kwamba kuna watu ambao wanajitolea kweli kujitupa kabisa kusema kwamba yeye ni mbaya zaidi.
Yoka sikoyo bato ndenge bamipesaka, moto amipesi kaka boye koloba ye nde aza motu mabe.
Lakini nataka kuambia kwamba huyu naye
Nalingi kaka eloko koyebisa ye mpe
hata kama anajiona kwamba yeye ndio mbaya wa sura,
ata bongo azomimona ye nde motu mabe na mokili,
lakini ni mfano wa Mungu.
me aza elilingi ya Nzambe.
Na yule mzuri ambaye anajiona kwamba yeye ni jua,
Na oyo mosusu azomimona ye aza sanza, ye mpe aza elilingi ya Nzambe,
naye ni mfano wa Mungu na ni mzuri mbele ya Mungu.
mpe aza kitoko epai ya Nzambe.
Sasa ukikutana unaoa mtu kama huyo, wala unaolewa na mtu kama huyo ambaye hakuzoea kufanya kitu chochote,
Sikoyo soki okutani obali moto ya bongo asalaka eloko moko te,
unapatwa na shida, kwa sababu yeye anafikiri kwamba kila kitu atapewa.
okozwa mikakatano, mpo ye azokanisa eloko nyonso akopesa ye.
Anajua wewe unamsubiri sasa nyumbani uko unaangalia kama mwanaume ataenda kutafuta chakula, hamuna.
Ozotala ndako soki mobali akokende kosala ata mosala koluka mbongo mpona bilei aza te, ata mosala koluka te.
Kazi zinajaa fasi yote, yeye anaona kwamba hakuna kazi. Unamuuliza sasa, wewe hata hii kazi ya kufagia wewe hauwezi kuweza? Mimi hiyo kazi siwezi kabisa.
Otuni ata mosala ata ya kobimisa salite na balabala,
Anakuambia mimi siwezi hiyo kazi, hiyo siwezi kabisa.
nakoki kosala mosala wana te.
Sasa kazi gani utaweza? Hakuna yoyote kazi naona.
Sikoyo mosala nini okoka? Mosala nyonso yo ozokoka te.
Mahali popote ambapo wengine wanatumika wanapata kazi,
Esika nyonso bato mosusu azozwa mosala,
yeye ataona kwamba haimfai, haimfai. Ile kazi zote wengine wanafanya hazimfai.
ye azomona kaka eza ye akoki kosala mosala wana te, akoki kosala wana te, ebongi na ye te.
Sasa anabaki, atakuwa anabaki nyumbani,
Akomi kofanda kaka na ndako,
na hata kazi nyumbani hatafanya.
Na ndako mpe mosala ata moko akosalisa te.
Atasubiri unaenda
Akozela oyo moto ake mosala,
hata na pesa, anasubiri kwamba utamletea umpatie,
azozela kaka yo nde oya na bilei mpo na opesa ye,
kisha na chakula umtumikie, umfanyie nyumbani.
mpe na bilei osalela ye, salaire na ye opesa ye, mpe na bilei osalela
Sasa wewe unakuwa kama vile mtumwa wake,
yo. Okomi lokola mowumbu epai na ye,
kwa sababu amezoea hivyo kwamba ameletewa.
mpona amesani bongo boye, ayebi kaka bayelaka ye.
Mtu kama huyo atakushinda kabisa, atakupotezea muda,
Moto ya bongo aza motu te akobungisela yo temps,
kwa sababu yeye haoni ubovu wake,
mpo ye azomona mabe na ye te,
kwa sababu yeye amekomaa, anajua kwamba yeye ni dindiria, hawezi kitu.
mpo ye akoli, ayebi kaka ye akokoka eloko moko te.
Aliambiwa na wazazi wake kwamba yeye hatafaulu maisha yake yote,
Baboti na ye bayebisaki ye na vie na ye nyonso akolonga te,
hatajiwezeaga kitu.
akoki kosala eloko moko te.
Anapita na bakia vile kabisa, kama waliniambiaga mimi sitawezaga kitu,
Ye mpe akoki bolembu wana baboti balobaki, alingi kaka atikala bongo.
na kila kitu anaona kwamba ni kigumu.
Ye mpe na miso na ye ezomona makambo nyonso eza makasi mpo na ye.
Na hata pesa umletee utamupatia nazo, anaziweka, atakuta anaziweka tu, anazipanga mpaka sijui miaka.
Ata mbongo soki ezoyela ye, azobomba, azobomba, azobomba ata bambula.
Ulizitumikia unampatia nazo,
Yo osaleli yango, opesi ye.
lakini kuja kumwambia tena nipatie 10 mwa zile pesa,
Ata soki oye koyebisa ye pesa ata 10 francs na mbongo wana, ekomi bitumba, ekomi mituna ebele.
inakuwa ni vita kali, inakuwa ni maswali mengi. Utazifanyisha kazi gani
Okosala yango nini?
hizo pesa zote?
Mbongo oyo ozosenga nyonso, okosala nango eloko nini?
Utafanya nazo nini? Mahesabu marefu sana.
Ekomi calcul ya molai.
Wewe ndio unafanya kazi,
Yo nde ozosala mosala, ye nde azotia mbongo.
yeye anaziweka. Ukishamupa nazo tu basi,
Yeba soki opesi ye, esili.
anapita anajua kwamba hizi ni hivyo ulimupa nazo, na ndio kisa atazichunga, kusitoke hata tena krona moja.
Ye ayebi ndenge opesi ye, ifo abomba ata di corona ebima te.
Utashinda na njaa na ulishazitumikia.
Okoki kovanda na nzala na ndako mpe osaleli mbongo.
Utasema kwamba huyo uko na mweka hazina mzuri kweli.
Okoloba yo oza na moto ya caisse ya malamu.
Utasema kabisa kuko na kabisa mweka hazina mzuri. Huyo minister wako wa economy utasema kabisa anafanya economy mzuri.
Okoloba vraiment moto wana caisse aza moto malamu. Ministre na yo wana okoloba azosala économie malamu.
Pole sana. Itakuwa ni vigumu kwako.
Ekozala mpasi mpo na yo.
Sasa mtu kama huyo, ukikutana na mtu kama huyo, anakuwa ni mtu mgumu, anakuwa ni mtu wa kusumbua.
Sikoyo moto ya bongo, soki okutani na moto ya bongo, ekomi moto oyo akonyokola bato.
Na hawezi jiona ubaya wake na hawezi kuona ubovu wake,
Akoki komona mabe na ye te mpe akoki komona bolembu na ye te,
kwa sababu yeye ni mgumu,
mpo na ye aza têtu.
huwezi kumubadilisha.
Okoki kobongola ye te.
Utapigana njia zote,
Bokobunda na banzela nyonso, okoki kobongola ye.
hautamubadilisha. Kama ni baba unaenda kutumika,
Soki ata oke kokende mosala,
utafika nyumbani kama ameshinda na watoto, utafika nyumbani kama mwanamke ameshinda na watoto,
soki okomi na ndako ata mwasi avandaki na bana,
wewe baba ndio ulienda kazini,
yo papa nde okenda ye mosala,
utajipiga tena nyumbani, utakutana kwamba nyumba iko na hamna kitu, iko na nuka, hamna kitu chochote,
okóma na ndako mpe okuti ndako eza kaka eloko te, eza te, bilei eza te.
hamna chakula tena. Inabidi tena wewe tena njoo uanze kutafutana chakula.
Sikoyo ebongi yo moko nde obanda koluka kosala bilei,
Ulileta mzigo.
mpo omemaki mokumba,
Ulileta mzigo bila kujua,
omemaki mokumba sa koyeba.
na itakuwa vigumu sana kumubadilisha.
Ekozala mpasi mpona kochanger ye.
Ni lazima mtu kama na huyo
Eza malamu moto ya bongo
umuweke watu wengine, atafute mashauri,
otia ye na bato mosusu mpona bapesa ye batoli,
kwa sababu hawezi kujiona peke yake.
mpo ye moko akoki komimona te.
Na unapomwambia na kuambia kwamba yeye ndio myuai sana,
Soki olingi oyebisa ye, ye nde akomi koyebisa yo makambo oyo ayebi.
unatafuta kumwambia kitu na kuambia kwamba hiyo mimi nakijua.
Soki oyebisi eloko, olobi ngai wana nayebi yango.
Mtu kama huyo habadiliki,
Moto ya bongo achangeaka te,
kwa sababu yeye ni shida
mpo ye aza kaka likambo, problème.
na hajui kuona shida ya kwamba yeye ndo shida.
Ye mpe amonaka o problème oyo mpe mikakatano eza mikakatano, amonaka te.
Anaonaga kwamba yeye tu ndo mwenyewe, mnaendelea kumtia chini.
Ye amonaka kaka ye nde moto aza kaka moto ya se.
Anapooa hivyo, anapoolewa hivyo, anaona kwamba hiyo tabu inaendelea kumpata.
Ata abali ube babali ye, amoni kaka mikakatano ezolanda ye kaka.
Yeye anafikiri kwamba anakuja kwako wewe ndio ungemsaidia sasa kuwa mtu mzima,
Ye akanisi ndenge aye epai na ye nde osalisi ye mpo na azala mokolo,
kwa sababu wazazi wake walimwambia kwamba hatawezaga kitu,
mpo baboti na ye bayebisaki ye yo okoka eloko moko te.
na kisha nakia tena kwako na wewe tena namwambia tena kwamba wewe utawezaga kitu gani maisha yako.
Sikoyo aye epai na yo, yo mpe olobi yo okoka eloko nini na vie na yo.
Anaendelea kusikia tu kudidimia tu, kuendelea kushushwa tu.
Ere azoyoka bongo, azomona bazokitisa ye, bazokitisa ye.
Na watu kama hao wanakuwa wagumu
Bato ya bongo bazalaka pasi
kama wao wenyewe hawajajipiga konde wajiulize niko wapi,
soki bango moko batala contrôle na vie na bango, baloba toza wapi.
na kama hajioni kwamba hiyo ndio shida.
Ye moko soki amitali, atali o ngai nazali problème eza ya ngai.
Sababu ukimwona mtu mkimwambia kwamba unajaribu kumuonyesha shida
Soki olakisi mutu mikakatano na ye,
na nakwambia yeye hahitaji mshauri,
ayebisi yo ye ngai nalingi mutu ya toli te,
yeye ataweza shida yake mwenyewe.
ye akosilisa baproblème na ye ye moko.
Uyue kama mtu kama huyo ni mgumu sana, anakuwa ni mtu mgumu sana.
Yeba moto ya bongo azalaka moto ya matata, motu moko ayebaka te.
Kama mtu kila mara yeye anasemaga kwamba yeye ndio mkweli,
Soki oyebisi moto ya bongo, ayebisaka yo nyonso, ngai nde naza solo, yo nasali motu mabe te.
hafanyagi makosa. Uyue kama huyo ndio anafanyaga makosa zaidi.
Yeba moto ya bongo eloko te. Ya solo.
Kama mtu kila siku yeye anasema kwamba yeye ndio mkweli,
Soki oyoki moto asali mabe, akomi koloba ye nde aza na kati ya bosolo,
uyue kwamba huyo mtu ndio muongo,
yeba motu wana nde moto ya lokuta,
kwa sababu haoni ubovu wake.
mpo ye azomona bolembu na ye te, mabe na ye te, azomona yango te.
Mtu wa kweli ni mtu ambaye anajishusha,
Moto ya bosolo aza motu oyo amikitisaka,
mtu ambaye anasikia mashauri,
motu oyo ayokaka batoli,
anasikia mashauri ya watu wengine.
oyo ayokaka batoli ya bato mosusu.
Hata kama hawezi kusikia mashauri ya mke wake,
Ata bongo soki ayoki batoli ya mwasi na ye te,
anaweza kusikia mashauri ya marafiki.
akoki koyoka ata toli kouta epai ya baninga.
Wakikaa naye wanamuonyesha,
Soki bafandi esika moko na ye, balakisi
sasa kweli wewe baba mzima unaikaa hivi hakuna kitu, wamuonyeshe makosa yote anafanya.
sikoyo yo papa mobimba ovandi boye, oza na eloko te, balakisa ye mabe nyonso oyo azosala.
Kama wale wote wanamuonyesha makosa hayaoni,
Soki bango nyonso balakisi ye mabe na ye, amoni yango te,
anaona tu kwamba yeye ndio mkweli,
azomona ye nde aza na kati ya bosolo,
pito najua kwamba yeye mtu hatabadilikaga.
yeba motu wana alakelamaki mabe.
Lakini kama ni mtu wa kupona,
Mais soki aza moto ya kobika,
ni vizuri ajisikie, aone kwamba hapa mimi ni kweli, mimi ni mtu mbovu,
na kati na ye amiyoka, ya solo nga naza na bolembu, tika nazala na ngai ya kofungwama,
acha nijiweke huru, acha nijiweke huru.
tika nafungwama.
Na kujiweka huru ni yeye mwenyewe atajiweka huru kusikia mashauri ya watu wengine,
Mpe komitia polele eza ye moko nde akomitia koyoka na batoli ya bato mosusu.
na ndipo atatoka katika utumwa.
Nde yango wana kouta na kati ya bowumbu.
Ndio maana maneno ya Mungu yanasema kwamba eti atakuwa huru kweli kweli,
Nde yango wana liloba Nzambe elobi akozala polele polele ya solo solo.
kwa sababu mtu kama huyo atatoka katika ule utumwa wa kuona kwamba yeye si mtumwa.
Mpo moto ya ndenge wana akobima na kati ya bowumbu oyo amonaka ye aza mowumbu te.
Atakuwa huru katika mawazo yake,
Akozala na kati ya bosolo na kati ya makanisi na ye.
atakuwa uhuru wa kuona watu wengine kama ni watu wa maana,
Akozala na kati ya bosolo komona bato mosusu baza bato na ntina epai na ye.
atakuwa huru wa kuanza kujirekebisha,
Akozala motu oyo akobanda kozala na keba.
atakuwa huru na kuanza kuona ubovu wake na kuanza kujishusha.
Akozala motu oyo akomona place nini abungaka, nini oyo ebebisaka ye, kobetisa ye mabaku mpona koluka kimia.
Kwa sababu ya nini? Ameona ukweli.
Mpo ye moko asi amoni bosolo.
Ukweli ameuona kwamba hii ni ubovu ambao ninayo.
Bosolo oyo emonanisi emonisi ya solo, oyo nasalaki eza bien te.
Kweli haiwezekani watu wengine wao wanatumika, haiwezekani watu wengine wao wanatumika,
Ekoki kosalama te bamosusu azosala, ngai navanda kaka na ndako nazolia kaka.
mimi nakaa tu nasubiri kula tu. Hiyo maisha haikuwagi tena.
Vie wana ezalaka lisusu te.
Kama nimelelewa wazazi wangu, nilionaga mama tu ndo alikuwa anafanya kazi, baba alikuwa anashinda nyumbani,
Soki esika nakolaki baboti na ngai, mama na bandaki kosala mosala, papa kaka avandi na ndako,
na mama anakuja na pesa anampatia baba.
Mama mpe aye na mbongo nyonso azopesa papa.
Na baba anazitumikisha kisha napenda,
Papa mpe asalisi mbongo wana ndenge alingi.
lakini huu wakati na mimi siwezi tena kukomaa hivyo, hapana.
Ngai mpe nakoki kokola vie ya bongo te.
Napaswa sasa na mimi nibadilike,
Ngai mpe ifo na change makanisi.
niwe mwanaume, nikuwe na maisha ya kwangu na nikuwe na mawazo mengine tofauti na mawazo ya baba.
Nazala mobali, nazala na bamakanisi différent, nakoki kolanda papa te.
Na hapo ndipo atakuwa huru
Wana nde akozala na ye polele.
na atajifungua kweli kweli.
Wana nde akomifungola na kati ya prison oyo azalaki na kati.
Wewe usiwe mtu wa kujishusha, hapana.
Yo komikitisa te.
Wewe ni mtu wa thamani.
Yo oza moto ya ntina.
Usizishushe kwamba wazazi wangu wananiambia kwamba mimi sitajiwezeaga kitu, mimi ni dini, sina akili.
Komimona oyo baboti bayebisaki ngai, ngai nazala mayele te, ngai nakokaka eloko moko te, nakosala boye te.
Kwa sababu katika kitabu hiki cha Mwanzo neno la Mungu linasema Mwanzo 1:27
Mpona Ebandeli 1 na 27
inatuonyesha kwamba sisi ni watu wa thamani,
elakisi biso toza bato ya ntina
kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
mpona tokelami na elilingi ya Nkolo.
Na ukisoma Mathayo 10:31
Soki otangi na Matthieu 10:31,
neno la Mungu linasema eti kwamba msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
liloba Nzambe elobi kobanga te, bino boza malamu koleka
Mashomoro ni kitu gani? Eti tusiogope, sisi ni bora kuliko mashomoro wengi.
mashomoro. Eza nini? Bobanga te.
Sasa mashomoro, na mimi nilijaribu kuangalia Kiswahili nikakuta kwamba mashomoro ni ndege,
Nazoluka yango. Eza bandeke, mashomoro eza bandeke.
ni aina moja ya ndege. Kwa Kifaransa tunasema kama ni mapasero. Ni aina moja ya ndege ndogo ndogo hivi. Hapa hata hapa Sweden inakuaga. Hapa Sweden wanaitaga masparve. Sparve. Ni ndege ambazo zinakuaga sana, ni nyingi, zinapendaga kuwa pamoja.
Bundege oyo bakidogo kidogo buko bwingi, bule bakidogo kidogo bunakuwa pamoja.
Bule mandege bule ndo wanaitwaga mashomoro.
Eza bandeke ya mike mike, sikoyo ezalaka ebele pa eza rouge nini.
Inafanana kama vile mishori mnasema ya. Hiyo ndo wanaita inatembeaga sana.
Tunaita bukafundisi.
Mimi pamoja sana.
Sikoyo nde ezalaka ebele bandeke wana esika moko.
Sasa inatembeaga kila mara, inatembea kwa kundi.
Eza bandeke ya mike mike. Sikoyo heure nyonso bakendaka likolo, baza ebele na nzela.
Ikipata chakula inaita wenzake zote zinakuja pale.
Soki bazwi bilei, babengi baninga mpo baya bango nyonso wana.
Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba wewe uko bora kuliko hizo ndege zote nyingi.
Nde yango wana Bible elobi yo oza motu ya ntina koleka bandeke wana nyonso ya mike mike.
Yaani Mungu alikuumba kwa mfano wake.
Mpo Nzambe ayebi yo.
Ujisikie kwamba uko huru, wewe ni mfano wa Mungu.
Miyoka oza pepele, yo oza
Wewe ni baraka bali si laana.
elilingi ya Nzambe.
Wewe ni baraka bali si laana.
Yo oza lipamboli, oza elakeli mabe te.
Kubali makosa ili upone.
Il faut kondima mabungi na yo mpona obika.
Lakini kama hukubali makosa hautapona.
Soki ondimaka kobunga na yo te, okoki kobika.
Tumalize na neno katika kitabu cha Mizali,
Tokei na kati ya Masese
Mizali 11 mstari wa 14. Mizali 11
Batoli 11,
na mstari wa 14.
Batoli 11 14.
Neno la Mungu linasema hivi, Mizali 11:14
Défaut, le peuple tombe et le salut vient dans le grand nombre de conseils.
inasema kwamba eti pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hapo nimesema kwamba mtu ambaye yote hataki kushauriwa, ujue kwamba mtu kama huyo anaishiaga pabaya. Mtu ni yule ambaye anasikia mashauri ya watu wengine.
Mutu ya malamu oyo ayokaka batoli te asukaka na mabe. Me mutu malamu ifo ayoka batoli ya baninga.
Mtu hawezi kujipiga kwenye kifua kwamba yeye hafanyaji kosa.
Mutu moko te akoki komibeta na tolo ngai nasalaka mabe te.
Tunajua mtu mmoja ambaye hawezi kufanya kosa ni Mungu na Yesu Kristo tu.
Toyebi moko na kati na biso akoki kosala mabe te, eza Nzambe na Yesu Kristo.
Lakini sisi wengine wote ni watenda dhambi na tunafanya makosa.
Biso nyonso toza bato ya masumu, tosalaka mabunga.
Na ndiyo maana ni vizuri kusikia mashauri ya watu wengine.
Yango wana eza malamu koyoka batoli ya bato mosusu.
Tukisikia mashauri ya wengine,
Soki toyoki batoli ya bato mosusu, tokomibikisa biso moko
tutajiokoa sisi, tunaokoa maisha yetu, tunaokoa na familia yetu,
mpe tokobikisa libota na biso
na tunaokoa na ndoa zetu.
mpe.
Mpe tokobikisa mitema na biso.
Bila hivyo
Sa bongo
hautaenda fasi na utabakiaga tu chini kwamba wewe hauwezage kitu na unakubali laana ya wazazi iendelee kukufuata.
okokende esika moko te, mpe okondima yo moko okokende esika moko te, ondimi libabe wana baboti elanda yo.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amena.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa mlaji wako mwema ambao umeweza kutulinda.
Oh Nzambe, nkembo mpe lokumu ezongela yo papa, mpona toyoki oyo ukweli lelo mpona biso papa.
Kwa wakati huu tumekwisha kusikia maneno yako. Tuna imani ya kwamba wewe Mungu utaendelea kuifanyia kazi zaidi, ili tupate kujijua ya kwamba sisi ni watu wa thamani.
Ekosalela biso bikamwa na kati ya vie na biso, ekochange bomoi na biso, ekolamusa biso kolongwa na Yesu Kristo lokola
Tusingeliweza kubaki na laana za wazazi ambazo labda walituweka. Kuna wengi wetu kabisa wamewekwa laana za wazazi bila kujua.
toza na masanzoli mpona liloba oyo Nzambe.
Lakini sisi ambao tumeokolewa, tumepata wokovu na tuwekwe huru kweli kweli.
Papa na biso, na kati na biso ntango mosusu toza na bilakeli mabe ya baboti oyo balobaki na vie na biso papa.
Tutakuwa huru tukifuata maneno yako na kuyasikiliza na kuyatumia sawa sawa na mapenzi yako.
Sokola biso na kati ya makila na yo Yesu Kristo.
Tutakuwa huru tukikaa ndani yako na maneno yako yakae ndani mwetu.
Sokola biso papa, sokola biso Nzambe na biso. Longola biso na kati ya maloba mabe ya batata mwasi, ya bapapa leki, ya bakoko, ya banoko, ya libota mobimba oyo balobaki makambo ya mabe mpo na biso papa.
Yesu Kristo, tunaomba, tuna imani ya kwamba utaendelea kutendea miujiza kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Tunakushukuru. Amen. Amen.
Longola biso na kati ya baprison wana.
Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
E Mungu, mbona hasira yako inawaka kama moto? Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua kwa damu. Ninaungama dhambi zangu na dhambi zote za nchi yangu. Kweli pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka. Kweli pasipo maono taifa huangamia, na pasipo mashauri taifa huanguka. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Magonjwa mengi tena ya hatari yamelikumba taifa langu. Uvutaji bangi, madawa ya kulevya yameharibu vijana wengi. E Mungu, tenda kwa wema wako, ukaliponye taifa langu. Katika wingi wa ghadhabu yako, e Mungu, kumbuka rehema. Kweli Ustaarabu umepotea makanisani, kunanuka rushwa, pendo wa Mungu haupo tena, misikitini hakusemeki, mambo mengi yanatokea. E Mungu, japokuwa wingi wa maovu yetu washuhudia mbele zako, lakini wewe tenda Bwana, ukaiponye na nchi yangu.
Kweli pasipo maono taifa huangamia,
Na pasipo mashauri
na pasipo mashauri taifa huanguka.
Baba yangu, Kweli kweli, kweli pasipo
Kweli pasipo maono taifa huangamia,
na pasipo mashauri
na pasipo mashauri taifa huanguka.
Naiombea,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
iponye na mipaka yangu,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
nawaleta vijana wote,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
nawaleta wamama kwako,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
nawaombea wachungaji, baba yangu,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
nawaleta na waimbaji,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
nawaleta vijana wako,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
wasaidie viongozi,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
iponye na magonjwa yote, magonjwa
Naiombea nchi yangu rehema kwako
Baba, wewe unastahili, wewe jina lako lihimidiwe, Baba, wewe Mungu uinuliwe, wewe Baba
Naiombea nchi rehema kwako Naiombea nchi yangu rehema kwako
naiombea, waombea wafanyabiashara, wakumbuke
Naiombea nchi yangu rehema kwako
naomba usichukie juu ya makahaba,
Naiombea nchi yangu rehema kwako
naomba rehema nawaweka mikononi watoto wote.
Naiombea nchi yangu
Baba, ninawaombea Mungu, naomba rehema kwa ajili yao. Ni kweli Mungu, tumekutenda dhambi, hatukutenda vile Mungu unavyotaka. Tumefanya tuliyoyataka wenyewe, tumetenda yale tuliyoyapenda wenyewe. Mungu, tumefanya uzinzi mbele ya uso wako. Mungu, tumeichafua mipaka ya nchi yetu. Mungu, tumechafua hata nyumba za ibada. Baba, ninakusihi, nyosha mkono wako wa